Nagusia Zitto Zuberi Kabwe na ndugu Tundu Lissu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mmekuwa mnaona watu Zitto Kabwe na kundi lake wanazunguka Ulaya wakimchongea Mheshimiwa Rais wetu, wakimsaliti Mheshimiwa Rais wetu, wakimkejeli na kumtukana. Mimi kama mwanaharakati huru ninasema bila kutumwa na mtu. Siko hapa kwa nia ya CCM au kwa njia ya sisi au kwa njia ya serikali ama kwa njia ya Ikulu yenyewe. Mimi naongea kama mimi mtu huru, napigania hadhi ya rais wangu ambaye tulimchagua kidemokrasia, na wajibu wetu ni kumtetea popote mtu alipo na kumlinda na kumsemea kwa kujitolea bila uoga. Mheshimiwa Rais Magufuli anahitaji kusemewa bila uoga, na mimi nimeshaamua kufanya hiyo kazi kama mwanaharakati huru na nitaendelea kuifanya kwa nia njema. Zitto amezunguka kule Ulaya na Amerika akizungumzia mambo mbalimbali, akizungumzia Mheshimiwa Rais wetu. Mimi nachoweza kusema ni kwamba Zitto ni puppet. Katika safari yake ya kwanza Sweden, baadaye Canada, alipokelewa na waliokuwa wanachama wa CUF ambao sasa wako ACT. Timu nzima ilikuwa ni ya Maalim Seif Sharif Hamad, lakini yeye alivyochukulia akachukulia kwamba ni Watanzania wote walioko Canada ama kule Sweden. Walikuwa ni wafuasi wa Maalim Seif ambao wakati wa vurugu za mwaka 95 za uchaguzi mkuu walikimbia Ulaya na kwenda kuomba hifadhi. Kwa hiyo wanaishi Canada, wengine wanaishi Sweden, wengine wako Amerika, wengine wako UK, wanaishi kama wakimbizi kutoka Zanzibar. Ndio ambao Zitto Kabwe alikutana nao. Yeye anadanganya watu kwamba ni Watanzania wote. Diaspora hata mmoja hakuna aliyeshiriki kwenye kikao cha Zitto Kabwe. Hakukuwa na diaspora hata mmoja kwenye hicho kikao zaidi ya wale wakimbizi fake kutoka Zanzibar ambao wanaishi kule Canada na wanaishi kwa kisingizio cha ukimbizi. Zitto Kabwe huna ubavu wa kushindana na Mheshimiwa Rais. Lakini kuna watu ambao narifaa Venezuela, kuna mtu anaitwa Guaido amepandikizwa pale na mataifa ya nje, anamsumbua sana Maduro, Nicolas Maduro. Analipwa mshahara na mataifa ya magharibi, anaelekezwa na mataifa ya magharibi, anapewa coverage kubwa na vyombo vya habari vya magharibi kuweza kuleta mgogoro na vita ndani ya Venezuela. Na wakumbusha Watanzania wenzangu, Guatemala ilisambaratika, Syria ilisambaratika, Libya imesambaratika, Lebanon imesambaratika kwa sababu ya kuwa na watu aina ya Zitto Kabwe na Tundu Lissu. Tundu Lissu hakuwahi kufukuzwa Tanzania, lakini amejipa ukimbizi wa grade A pale Uholanzi ama Belgium, kwamba alifukuzwa na serikali hii na sasa anajiita ni mkimbizi wa kisiasa. Na Chadema kwa kutumia hiyo njia wakampa makamu wa mwenyekiti wa chama ili akiwa nje huko asomeke kama ni mkimbizi wa kisiasa ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa Chadema. Ni mbinu ambayo walitengeneza wao wenyewe. Watanzania wenzangu, popote mlipo, na waombeni na kuwatahadharisha sana mlioko nje ya nchi na mlioko Tanzania. Tusipokuwa makini, uchaguzi mkuu wa mwaka huu unaweza ukatuingiza kwenye majaribu makubwa, ukaondoa amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu.
Naombeni sana, mimi kama mwanaharakati nayeipenda nchi yangu, na wapendeni Watanzania wote bila kujali itikadi zenu, tuwe makini kuelekea uchaguzi mkuu. Zitto Kabwe alikuwa anatafuta fedha za uchaguzi ambao ofisi ya msajili inamshinikiza afanye uchaguzi. Kwa hiyo nawaombeni sana Watanzania wenzangu, tuwe makini. Tundu Lissu ukimsikiliza maneno anayoongea kuhusu rais wetu ni maneno makali na mabaya sana. Halikadhalika Zitto Kabwe anaongea vitu ambavyo ni vya kutunga. Wamefanikiwa kuanzisha akaunti ambayo inaendelea kumtukana rais. Ile akaunti imekuwa taasisi, ni watu walioko Tanzania na watu walioko nje. Kwa hiyo wanajaribu kumprovoke Mheshimiwa Rais na kumtukana, kumdhalilisha kupitia hizo akaunti ambazo ziko kwenye ma Twitter huko, kwenye ma Facebook, kwenye ma Instagram. Wanajua kwamba Tanzania hatuna uwezo nazo. Wenzetu Marekani kama Rwanda, kama China, kama Urusi na hata nchi zote za Ulaya, Zitto Kabwe na Tundu Lissu wasingebaki salama, kwa sababu wao wanamchukia Mheshimiwa Rais Magufuli kwa chuki zao binafsi. Hawaangalii maslahi na mustakabali wa nchi yetu. Wana chuki na Mheshimiwa Rais Magufuli pase, yani wao wanamchukia. Na kwa nini wanamchukia? Kwa sababu Tundu Lissu alikuwa miongoni mwa Watanzania mwenye taaluma ya sheria aliyekuwa ananufaika na makampuni ya madini. Mheshimiwa Rais Magufuli amevunja vunja. Alikuwa analipwa pesa nyingi sana, kama mlikuwa mjui wa Tanzania wenzangu, Tundu Lissu. Lakini pia Fatuma Karume walikuwa analipwa pesa nyingi sana. Mheshimiwa Rais amefanya review ya mikataba ya madini, na sasa nchi kama nchi inamiliki sehemu ya migodi na iko shared na baadhi ya makampuni kama Barrick na mengine. Zitto Kabwe akiwa mbunge aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya PAC ama mjumbe tuseme kamati ya PAC. Walikuwa na kundi lao ambalo walikuwa wanapiga hela nyingi kwenye makampuni ya umma na makampuni binafsi na kwenye migodi. Mheshimiwa Rais Magufuli alivyoingia madarakani, anailinda pesa ya wananchi ya walipa kodi kwa nguvu zote. Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wananchi, naombeni sana msapoti rais wetu, ana nia njema. Rais Magufuli amejitoa muhanga, anajitoa kafara kwa maslahi yenu wa Tanzania wenzangu. Anajitoa kafara ili nchi ipige hatua, itoke sehemu moja kwenda nyingine. Ndio maana mnaoneni mabarabara yanajengwa, mnaoneni madawa yanaongezeka hospitalini, mnaoneni huko kwenye bahari huko na kwenye maziwa huko sasa hivi mauaji yamepungua na samaki wetu wanalindwa. Sasa hivi ukienda kwenye hifadhi za taifa, kwa mfano Serengeti, tembo wameongezeka kwa zaidi ya nusu ama 60%. Sasa hivi tembo wanasumbua wananchi maeneo ya Serengeti huko kwa sababu wamekuwa ni wengi, wanazaliana na wanaongezeka na hakuna tishio tena la mauaji ya tembo. Ni nani huyo? Ni Mheshimiwa Rais Magufuli amejitoa kafara. Wanyama wetu sasa wako salama, mito yetu iko salama, misitu yetu iko salama, rasilimali madini yako salama, na sasa serikali inanufaika na madini. Naombeni sana Watanzania wenzangu, ukiwa ndani ya nyumba yako, ukiwa ndani ya kanisa lako, ukiwa ndani ya msikiti wako, tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa maombi, lakini pia kwa kufichua watu wote ambao hawamtakii mema, watu wote ambao wanataka kumzuru, watu wote ambao wanataka aharibikiwe, watu wote ambao wanataka asimalize nafasi zake alizopewa na wananchi, alizopewa kisheria, alizopewa kwa mujibu wa katiba. Tuwafichue wabaya wote katika nchi yetu, tuwaweke wazi wanaotaka kumharibia Mheshimiwa Rais wetu kuelekea uchaguzi mkuu. Kumbukeni, kama wewe unamharibia Mheshimiwa Rais, unajidanganya. Haumharibii Mheshimiwa Rais, Unalivuruga taifa lako, unaiharibu nchi yako, unaitukanisha nchi yako. Wala sio Mheshimiwa Rais peke yake. Tuko Watanzania milioni 55, tunaenda 56. Ukiwa unamdhalilisha Mheshimiwa Rais, unawadhalilisha Watanzania wote. Na sisi kama wanaharakati hatuwezi kuacha kusema. Whether wewe ni mwana CCM, whether wewe ni vyama vya upinzani, tutasema. Naombeni Watanzania wenzangu, tumpuuze Zitto Kabwe, tumpuuze Tundu Lissu na wale wote wenye nia mbaya ya kuleta matatizo, ya kuleta vita katika nchi yetu. Tanzania ni nchi nzuri, ilijengwa vizuri kulinganisha na nchi kama Senegal, Togo, Mali, Nigeria na mataifa mengine kama huko Ethiopia, sijui Eritrea. Tanzania ni nchi nzuri, imejengwa vizuri, marais wanapishana, viongozi wanawajibishwa, ni nchi nzuri. Swala la umaskini lipo kwenye dunia nzima. Hata Marekani wako maskini, hata Russia wako maskini, Guatemala wako maskini, Venezuela wako maskini, China wako maskini, Guangzhou kuna maskini. Hakuna eneo ama nchi yoyote ambayo hakuna watu maskini. Kwa hiyo wanasiasa wasije wakawadanganyeni kwamba labda Tanzania ndio kuna maisha magumu kuliko mataifa mengine. Angalieni Libya, wanafia kwenye bahari. Angalieni Syria, wanakufa. Angalieni Lebanoni, wanakufa. Walidanganywa na mataifa ya magharibi kuleta vurugu katika nchi zao. Angalieni hapo majirani zetu Kenya, wamebadilisha katiba mara ngapi? Leo wanataka tena katiba ibadilike tena. Wamebadilisha tume huru mara ngapi? Kuna tume huru zaidi ya mara tatu. Bado Kenya iko vile vile na hata haipigi hatua yoyote. Matokeo yake wanauana, matokeo yake wanachinjana. Kwa hiyo tume huru na katiba isiwe sababu ya Watanzania kuingia kwenye machafuko, isiwe sababu ya Watanzania kuingia kwenye vita. Ndugu wa Tanzania wenzangu, huo ndio ulikuwa ujumbe wangu wa leo na ndio ulikuwa ushauri wangu kwenu. Kama nawakosea mnisamee. Na mimi nasema bila kuangalia itikadi za vyama, bila kuangalia dini, bila kuangalia katiba, bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila au bila kuangalia kanda. Naombeni sana na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.